Sawa. Mara ya mwisho nilikupigia simu tukafanya interview kwa njia ya simu kuhusiana na issue ya waraka ambao uliuandika kupitia Instagram page yako kuhusiana na issue nzima ya kuitwa Mwanza kwa ajili ya kwenda kumshuhudia ama kumsikia Sajuki. Ilikuwaje?
Hivyo nafikiri watu ambao tuliofiwa, watu waliofiwa watoto wao, wasanii ama waliofiwa na watoto wao, waume zao, ndugu, nafikiri ni wengi, labda amejaribu kuwapigia, lakini ninachojua kwamba alimpigia Mama Kanumba na Mama Kanumba akamwambia aende akamuone, akamsikize mwanae, akaenda. Akaja akanipigia mimi, kwa sababu sijawahi kusikia jina hilo, sifuatilii mambo, sijui makanisa haya wapi na wapi. Akanielewesha ni nani huyo, lakini hakuniambia kama mwanamke. Secretary ndo alonipigia simu, bana, unatakiwa uje huku, kuna mume wako anakuulizia. Mume wangu we. Mume wangu akasema mume wako Sajuki. Sasa akanielezea yani kiurefu. Baada ya kunielezea na akaniambia wao huyo Zumaridi nikiingia tu YouTube utamuona kweli. Nikaingilia, lakini nikapekua clip zake nini, nikaona tu ni mambo ya upigaji. Nikarudi kwake nikamwambia nimeona sawa, nitakuja. Kwa hiyo cha kufanya nyinyi nitumieni pesa nikate tiketi. Akasema sawa, hilo kwa Zumaridi dogo sana. Tena sio Zumaridi, anasema Mfalme Zumaridi. Basi baada ya sasa mimi nimekaza, wakasema baadaye wakasema tutakutumia sisi tiketi. Nikamwambia hapana, nyinyi nipeni pesa nikate tiketi mwenyewe, kwa sababu najua lini nitakuja na lini nitarudi. Kwa hiyo kama mtakuwa mko tayari kwa hilo sawa. Hivyo basi ikawa kila siku wanapiga simu, leo wanasema hivi, wanasema hivi, hivyo wananishawishi, angalia si clip za Mama Kanumba, yani mambo haya alokuja ameyakuta huku kweli mtupu. Sasa ikabidi kuanzia hapo nikaacha kuwapokelea simu zao. Sasa ndo nashangaa nilivyokuja nikamkuta kwenye mitandao tena akakamatwa na polisi. Nikasema hii haki yao polisi kumkamata, kwa sababu kwanza yeye sio mwanamke kwa wafuasi wake, yeye sio mwanamke, yeye ni mwanaume. Anaitwa mfalme, anaitwa Mungu, wewe ndio Mungu wetu. Baba, yani watu wanasema tu kabisa Baba Zumaridi, Mfalme Zumaridi, nimekuja kwako. Wakati naona kabisa ni mwanamke kavaa sketi na blouse au kavaa gauni.
Na watu pengine labda baada ile taarifa kwenda ya kukuhusu wewe kuhusiana na issue ya Zumaridi, kuna watu waliona kama WASTARA anataka kutumia tu kama hii kiki, kwamba mbona hakusema before, kwa nini aje aseme sasa hivi baada ya ili kuibuka?
Ningesema before nimwambie nani na kwa sababu gani? Kuna mtu aliyekuwa anamjua Zumaridi? Hakuna. Kwa hiyo mimi naongea kwa sababu na mimi ni mmoja wao kati ya watu ambao pengine alikuwa anataka kututrack. Kwa hiyo kama Mama Kanumba kaonekana pale, alafu na mimi nikasema kuna ajabu gani? Si ni kwamba ni kweli nilitaka nipate kiki kupitia mtu ambaye anawachukulia watu pesa, mtu ambaye anawaadaa wananchi wetu wa Tanzania, mtu ambaye anapata pesa kwa njia ya udanganyifu na kufanya mambo ambayo sio sahihi, kuwapandisha watu, sio wanapandisha mashitani wale, sijui ni wanacheza kama mazombi, sielewi. Yaani kuna vitu ambavyo nimeviona mimi sijawahi kuviona. Ndio maana hata sikuweza kwenda, na hata kama ingelikuwa ni mstaarabu, yani si wa hivi nilivyoviona, labda pengine ingeweza kunishawishi, lakini sivyo nilivyoviona. Kwa hiyo binafsi yangu kwa kukamatwa kwake kumenifanya na mimi nishindilie msumari wa moto kwa mimi. Lakini mtu akisema nataka kiki, haya mambo yapo, maneno yanasemwa kila siku, lakini mwisho wa siku nimesema kilicho moyoni kwangu, nimesema kilichotokea kweli. Yeah.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.